Ana ngeke wa yule jamaa kuokota hivi vitu. Yule mtoto chuma yule.
Acha nikwambie, kila mtu ana zare yake, ama kila mtu anakuja na baraka zake.
Tindo, tindo, ha?
Tindo.
Kuna wale ambao ukishikana nao nuksi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sijui wakati huo nilikuwa wapi vitu kama hivi sivioni.
Wacha we.
Bwana we.
Mwanamke mrembo kama huyu apende mvuvi kama mimi ambaye sina chochote.
Usifikiri siku zote ukasikia mtu ametunukiwa na shetani basi ukaona ni lazima wawe ni majini. Hata wanawake wengine ni kama mashetani bwana.
Nasikia unileta white kule, umetoa white umeingiza white.
Toe white, nilete blue, nilete pink, yao maana nini nyinyi?
Yaani ameenda tu hivi, wajipitisha pale hivi hivi hivi.
Utazidi kushangaa sana.
Vipi babu wewe?
Natoa white, naeka black, naeka color.
Jackson lazima aingie katika 18 zangu.
Kama ningekuchukua wewe, labda nikutie ma stitches ama nikutie super glue.
Wewe waniona mimi mzee, lakini bado nakuona demu tu wewe. Mgandame yule.
Kukupendeza kwa ukitoa guu pale, haya ushaanza mambo ya dogodogo huko, lollipop lollipop lollipop. Maana ndio nini?
Hii mambo mengine ya lollipop wewe unaosikia hizi ni uvumi wenyewe wanakuambia rumors. Uwivu wako ndio wakusumbua mke wangu.
Shikamoo.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Unajua Saidi, huyu Jackson mimi saa nyingine wewe waniudhi sana.
Ndio. Kwa nini?
Sana tena, acha nikwambie.
Kwa nini Job?
Sasa mimi naingilia na kukuudhi kwako wapi?
Wewe unamweka sana yule mtoto, acha nikwambie. Unajua kuna kitu uelewe. Ona kama ni mimi enzi zangu zile. Nilikuwa mtoto kama yule siwezi kumweka eka hivyo bwana, hakika. Wewe wangojea paka wengine waje wachukue kutoka kando, ndugu yangu.
Pupa haina haja, pupa haina. Sasa mtu ni wako, mtu ni wako. Pupa ya nini?
Baba we. Chelewa chelewa mzee, utakuta huyu mwana si wako.
Ah, yule ni wangu.
Ndio nikakwambia kama mimi ni enzi zangu. Ah, yule mingekuwa tayari. Hata pengine mapacha. Mimi nakwambia kweli, unajua huyu anachukulia kitu kama masiara.
Ah, lazima ukipata mtu kama yule kwanza mle life kidogo.
Mimi
Si ati mambo tayari na kwamba na ushampata tayari tayari moja kwa moja.
Mambo ya kizungu huyu. Mambo ya kizungu.
Wewe wantia uchungu, mimi nakwambia kweli. Ona hiyo ya kulala.
Sasa tutafute wako basi. Wewe.
Najaribu kukuelezea unielewe, nasikia uchungu mimi.
Basi tafuta wako wewe.
Kile ni kifaa bwana, si cha kusilekisha. Mimi wacha nikueleze kitu kimoja. Mimi wajua nilifukuzwa skuli. Waweza niambia kwa nini nilifukuzwa?
Labda ulikuwa ushiki.
Baba, kulikuwa na mwalimu mdogo, yeye ndo alikuwa mwalimu mdogo zaidi katika skuli nzima, teacher huyo.
Sasa huyo mwalimu alikuwa mwalimu wako ama
Class teacher wangu kabisa? Yaani ujue kweli vile nilivyokuwa na shabaha nilishindwa kuvumilia. Ushanielewa?
Kusoma masomo.
Nikampiga line yule mtoto, nikamtia line, nikawa na mchuni siku hiyo bwana, bahati mbaya headmaster huyo.
Da.
Ushanielewa? Vizuri sana. Ushanielewa?
Ikawaje sasa?
Hakuongea na yule mwalimu. Akaniuliza mimi. Maana ilikuwa karibu saa 4 hiyo. So ile mama masaa ambayo ndio watu wako busy wasoma. Akaniuliza maswali mawili tu. Wewe umekuja skuli kusoma ama umekuja kufuata mapenzi? Mimi nikamwambia mwalimu, mimi nimekuja kusoma lakini career yangu ni mapenzi. Mimi nakwambia kweli, unafikiri urongo? Basi mwalimu akaniambia kama career yako ni mapenzi, nyumbani basi ndio na kama mchezo, ndio amenifukuza hivyo.
Sasa
Kuleta wazazi nini nini. Haya. Sasa mimi nikiona mtoto kama yule bwana, wewe wabembea bembea naye aniuma. Ona mimi kama ningekuwa India, mimi ningekuwa nimezaliwa India. Mimi ningekuwa kina Sharwani, mimi nakwambia kweli. Sikuficha.
Si kina Amitabh Bachchan.
Si mimi nakwambia.
Kina Govinda, Amitabh. Basi mahaba ya Wahindi ni hali ya kushe kushe kule unde.
Sasa hayo yako ndo ya Kihindi ya kushikana shikana. Mtilie mtoto mimi nakwambia kweli bana. Mtilie mtoto mapenzi ya Kiafrika yule.
Bwana Job, pole pole.
Tulia.
Kila kitu pole pole.
Nipe nafasi. Yule muwai mapema, Waswahili wakwambia samaki mkunje angali mbichi.
Eh.
Wewe ufikiri wangapi kama mimi mzee hivi, angalia nakiona kile kifaa. Je, vijana wenzako huko kando wana vipi?
Kile kile unajua kinkuja vipi? Automatic.
Ehe.
Kile kinkuja automatic.
Basi wenzako waje kikuchukua manual kile.
Wapi?
Wewe si kuja automatic.
Nani? Nani? Nani?
Angalia.
Nani mbele mistari ya kumtia mtu kama yule afikiri wewe?
Mimi mwenyewe naweza kumchuni yule, lakini aibu bwana, mtu mzima kama mimi.
Ah, Job umeanza, Job umeanza.
Sina kuambia. Ndio nataka kukupa mfano, sio eti namtaka nawe.
Job umeanza. Shemegi yenu bwana, mheshimuni yule. Mtu kwa namna gani nyinyi?
Yaani wewe Rogers, siku hizi wewe umekuwa ni wa kuzunguka zunguka tu na wanawake na wasichana, yote unachanganya, si ndio?
Hapana baba, kwani tumeanza kufuatiliana kiasi hicho? Kila mtu hapa anafanya lake.
Sikiza.
Ha?
Hapa ni kwangu. Niko na haki ya kukuambia chochote kile.
Alafu sasa sikiza, napata wapi mimi mfano mzuri wa kufata kama wewe mwenyewe unatuongoza hivyo? Wewe mwenyewe ni mfano gani unatupatia baba?
Wewe unajua ni pumbavu sana wewe.
Eh?
Hata unaniambia nini?
Mimi ukweli nitakwambia. Ukweli nitakwambia hapa cha kufanya tusifuatiliane.
Sikiza
Ukiangalia kama dada sasa yuko wapi? Mjini huko, mjukuu amekuletea hapa.
Rogers, sikiza nikwambie wewe.
Ha?
Hapa ni kwa Job, mimi ni kwangu hapa, si kwako wewe Rogers. Kwenda katafute kwako kule ufanye vile unataka.
Mimi hapa ni kwetu, sawa?
Oh.
Hapa ni kwetu, nitafutie mahali unipeleke.
Ah, mamako alikwambia hapa ni kwenu, si ndio?
Hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu.
Hakukwambia ni kwangu. Kwa hivyo umeanza kushindana na mimi sasa, si ndio?
Mimi nilijizaa, sikujizaa.
Ah, ndio nakwambia umeanza kushindana na mimi.
Sikiza baba, mimi sikujizaa.
Nakwambiaje umeanza kushindana na mimi, si ndio?
Sikujizaa. Hapana, sio hivyo, ni ukweli nakwambia na lazima nikwambie.
Ushakuwa kupigana. Ah, Rogers.
Lazima nikwambie ukweli baba, wewe unakosea kwa nini? Usikwambie sisi hatujasoma, eh?
Oho.
Unaona maisha tunayoishi. Dada ni huyo.
Kwa hiyo
Yuko mjini, umeletewa mjukuu hapa unalea. Unasikia? Eh? Na huyu mwingine hayuko mbali.
Oh, kwa hivyo wewe utakaleta wajukuu pia, si ndio? Nilelee, niko kwangu na ujeuri, si ndio?
Nachotaka mimi tusifuatiliane, ha?
Mimi nitakufuatilia wewe Rogers mpaka dakika mwisho, hapa ni kwangu. Chance type wewe.
Kwa nini baba? Ha? Hapa ni kwako.
Wewe unaniambia nini? Ndio nakuuliza, ushakuwa kupigana, si ndio?
Sikiza.
Anjo tupigane.
Hapana, hapana, hayo unataka wewe.
Ha?
Hayo unataka wewe.
Kwa hivyo saizi uko sawa kupigana, si ndio?
Mimi yangu tusifuatiliane. Tusifuatiliane.
Uko sawa kupigana? Ah, njoo.
Ya kupigana ametoka wapi baba? Ha?
Si uko sawa kupigana?
Ya kupigana ametoka wapi?
Ah, panga sasa ama mimi nitakupiga.
Wewe watafuta tu, sema watafuta sababu ni lani hivyo.
Nakwambia Ha?
Ndio nataka.
Nikulani nini anaweza kukupiga mimi?
Mimi sitaki kupigana na wewe.
Shenzi type wewe. Wewe unaletea mimi nyumbani kwangu maneno.
Wajua baba hivi, wajua maisha tunaishi ni wewe umesababisha. Ha?
Wewe.
Uliwajibika katika majukumu yako? Ha?
Sasa nimeanza kupata picha wewe. Unaona huu msemo huko na mama yenu huu, nimeanza kupata picha sasa.
Huku
Ushanielewa? Sasa nitakutambulisha kuwa hapa ni kwangu.
na mimi hapa ni kwetu.
Oh, sawa sawa Roger, sawa.
Ndio.
Umekuwa sasa, si ndio? Kidume, si ndio? Sawa sawa.
La muhimu hapa tusifuatiliane tu.
Ndio nakwambia sawa bana, sawa bana, nishakwambia mwanangu sawa, niko chini yako.
Kila mtu afanye shughuli zake, sawa baba? Hapana, sikiza. Wewe ni mzazi wangu, hilo nalitambua, lakini unapokosea baba lazima nikwambie.
Sasa mimi
Lazima nikwambie ukweli kila unapokosea.
ndio nitahama hapa. Si wewe ndio mwenye boma? Sasa hili boma mimi nitakuachia wewe. Sawa?
Mimi nitakaa ni kwetu.
Mwanangu ushakuwa wewe.
Hapana, nitakaa hapa ni kwetu.
Ah.
Wewe ukitaka kwenda nenda, na ukitaka kurudi unarudi, hakuna atakayekufukuza. Ni kwako.
Sasa ndo nakwambiaje, wacha mimi nitoke katika mihangaiko yangu. Alafu nikija mwanangu Rogers nitafunganya. Usijali wewe.
Baba, hebu niache bana, niache.
Ah. Wewe si ushakuwa bana wewe.
Mambo mengine haya bana.
Job,
Naam. Mbona waniita alafu anyamaza kimya, kuna nini?
ule uchungu mimi nasikia. Sijui mwanamke ni kusudi, ni madharau ama ni chuki.
Mwanamke gani tena?
Nazungumzia kuhusu Subira, Job.
Ah.
Yaani juzi vile namuona katika ufuo ule wa bahari, imagine ameshikwa kiuno. Ha?
Wewe Jackson unajua wanachekesha. Huwa wanifurahisha.
Sasa hii kitu hii kitu. Yaani itaisha lini, Job?
Yaani wewe huoni kama imeisha wewe? Huoni kabisa kama imeisha, si ndio?
Yaani hayo nayokuambia Job ni kwamba huelewi ama ni nini?
Ndio nakwambiaje hiyo kitu unayozungumza. Jackson wewe huoni kama imeisha? Kisirani kuendelea nini sasa?
Imeisha wapi na bado yaendelea? Hiyo kunifanyia madhara yote hayo.
Wewe huoni kama Mungu amekusaidia kuondoa kisirani ndani ya nyumba wewe? Halafu bado unaomba wataokirudisha ndani. Wewe huyu anayekufanyia huyu mwanamke ulionaye sasa hivi yote uyaoni wewe.
Job, wajua ni vitu viwili tofauti. Subira na Abi ni vitu viwili tofauti. Subira nampenda zaidi.
Kweli sasa nimeanza kupata picha Jackson. Wewe yule mwanamke amekuroga wewe.
Aniroge wapi?
Nakwambia amekuroga, sikufichi.
Tumetoka mbali mimi na Subira tumetoka mbali. Ni ile tu yeye mwenyewe hataki kunielewa lakini tumetoka mbali.
Basi sasa safari yenu imeshakwisha, imeshakwisha hivi ninavyozungumza. Safari yenu imeshakwisha. Umeanza safari nyingine mpya ya maana. Kama una macho ndugu yangu kuangalia, hakuna atakaye kuangalia.
Job, sikusikii mimi.
Hakuna atakaye kukusaidia kabisa kwa hilo.
Mimi sikusikii. Unajua mimi hata sikuelewi.
Sikia Jackson, kama utakuwa usikie tunayokuambia ni basi.
Halafu hizi stori za Subira saa zote saa zote tukiwa na wewe usiniletee kabisa. Kabisa kama unataka kuelewana na mimi. Sasa hii badilisha mada.
Sasa umfikie hapo Job.
Ah.
Mbona ifikie hapo?
Nakwambia nini? Mimi sijarogwa kama wewe, ndio nimekuambiaje? Wachana na stori za Subira.
Lakini wewe wanielewa ninalokuambia.
Yaani wewe uone na mimi akili yangu ni kama yako wewe. Mimi naona bwana. Ndio maana nakwambia wachana na huyu Subira. Huyu uliopata huyu ndiye wako.
Hivi mama, unafikiri mimi nitakuwa na maisha mazuri kweli?
Kwa nini mwanangu?
Angalia mkubwa wetu. Ndiye huyo amewaletea mjukuu. Kaka ndiye huyo anazurura tu mitaani, hana lolote la kufanya.
Lakini mwanangu, hata usilie kwa hilo.
Kwa nini nisilie mama?
Usilie maanake sasa naweza kusema ndo majaliwa yenu kulingana na baba yenu vile alivyo mpaka dakika hii.
Lakini mama, kwani baba hawezi akakaa nyumbani akatulia na akaturudisha tu shule?
Yule baba yenu simwamuona kila kukicha, yeye bado ni mdogo, hakui, hazeeki, bado ni mtoto tu.
Hivi mimi unafikiri mama, nikitoka hapa nitakuwa wapi?
Wewe hivi sasa nutie bidii. Umesikia? Utafute kazi ufanye. Lakini ukimshiriki mambo ya babako, kusema babako angoja kusomesha.
Mama, nitafanya kazi gani mimi sijasoma?
Babako atakusomesha. Sasa utafanyaje wewe? Babako ni huyo tayari wamuona. Ni lava boy mpaka kesho. Eh? Hata usilie kwa hilo. Kuna wengi ambao hawakusoma na sasa ni matajiri. Kwa nini wewe usifanye bidii?
Kwa hiyo mimi nitakuwa tajiri?
Utakuwa tajiri siku moja, bidii yako lakini.
Mama,
Maana ukifanya bidii Mungu naye yuakuona, atakufungulia njia. Eh? Utakuwa sawa, bora uwe na bidii, usiwe mvivu. Lakini ukisema kusoma kusoma utakuwa kulia kila siku na kusoma na babako akusomeshi.
sasa bidii gani nitaifanya?
Uende kazini,
Nitafanya kazi gani mama, mimi sijasoma?
tafute biashara ufanye. Biashara pia zainua. Lakini wewe kila ukicha utakuwa ukilia hapa sema baba hajanisomesha, baba anisome. Wewe babako amuona lakini ni mtoto kila kukicha.
Mtaa mzima baba anajulikana kwamba yeye anapenda tu kufuatilia visichana vidogo.
Ndio kazi aliyoachiwa. Hawe walia kusomesha, hata kusomesha na lipi? Eh, zake zaisha na wanawake. Eh, ama hulijui hilo? Usilie, mimi hata sijui walizwa na nini kwanza. Jikubali yaishe. Umesikia lakini? Kubali ujue huna baba ambaye atakusomesha wewe, hata nufanye bidii ya kutafuta kazi ama utafute biashara ufanye. Ama utafute mume wa pesa uolewe.
Abi. Abi.
Naam, Jack.
Umefikaje hapa?
Nimefikaje? Mbona una hasira hivyo?
Oh, wajifanya washangaa, si ndio? Sikia, wachana na hizo nguo. Mwanzo nani amekwambia ufue? Nani amekwambia ufue hapa?
Jack, mbona una hasira hivi lakini?
Sitaki kujua cha Jack wala cha nini. Ingia ndani uchukue vitu vyako, kusanya, utoke hapa.
Jack, mbona una hasira lakini?
Sikiza, mimi nimekwambia hakuna cha mambo ya hasira wala nini. Ingia ndani uchukue, kusanya, wachana na hizi nguo. Wacha, wacha.
Jack, mbona una hasira hivi?
Nini? Tena usinikaribie. Nimekwambia chukua kilicho chako, toka hapa.
Punguza hasira, Jack.
Sitaki kujua nini wala nini. Wewe hunijui wewe. Wewe hunijui.
Nataka nikuulize wewe mwanamume wa aina gani wewe? Eh? Mwanamume wa aina gani wewe ambaye huwezi majukumu yako? Mwanamume aina gani wewe? Eh? Watoto wana haki ya kukulaumu kabisa kulingana nayo tabia yako ulionayo. Niwe na wanawake wa nje tu saa yote. Mwanamume gani lakini wewe? Eh? Nasema na wewe mimi.
Ongea nakusikia.
Watoto kuwasomesha, watoto umewaachilia, watoto hawajui chakula, hawajui chochote. Kila kitu umeniachia mimi. Ni mimi nakuombaomba tu, mpaka naitwa mama omba omba kwa sababu yako wewe. Ukitoka hapa ni usharobaro mwingi tu. Na vitoto vidogo vidogo ndo vyako, ndo wanawake wako hao. Hizo pesa wazipeleka wapi wewe? Si mimi nasema na wewe.
Umemaliza?
Sijamaliza, nina mengi zaidi ya hayo.
Basi yamalize. Manake naona sasa wewe ndio chanzo cha mimi kukimbia hapa nyumbani.
Wakimbizwa na lipi? Na kama ulikubali mvua hata matope pia uyakubali. Wakimbizwa na nini ndani ya nyumba? Wakimbia majukumu. Kila kitu umeniachia nini mimi hapa ndani ya nyumba? Alafu mtu akisema na mume wangu, mume wangu, mume wangu ni wewe. Na hata hunijui lolote hapa ndani ya nyumba.
Wajua madharau sasa hayo.
Alafu ukitoka nje waambiwa wewe umekuwa mfadhili, wafadhili watu madera, kule mpesa, kule samaki wawaletea, nyumbani kwako leti chochote. Wajua kama mimi nimechoka nayo tabia yako.
Ah, mke wangu, kama umechoka nenda likizo ama uende retire kabisa, beba mizigo rudi kwenu.
Naitwa siendi retire, siendi likizo. Niko hapa hapa paka kieleweke.
Basi itabidi uyavumilie ama mambo yako.
Sitavumilia, lazima nitayasema. Kwa nini yavumilie? Watoto wenzangu wamesoma huko, wameenda ma university, wangu wako hapa hapa, wafanya kazi za nyumbani, kwa nini lakini? Ha?
Ah.
Na baba yao ni wewe. Ukitoka nje wewe ndio sonko huko, kila mtu akumapatia. Ha? Ukija nyumbani huna kitu, kwa sababu gani?
Kwa hivyo wewe mambo ya majirani wataka kuleta huku, si ndio?
Majirani ama kweli?
Hmm?
Majirani ama kweli? Juzi nilikuwa napeana magora ya maleso na madera, si ni wewe?
Kwa hivyo wewe watoka hapa nyumbani.
Una jobu mwingine isipokuwa ni wewe hapa mtaani.
Ndio nasemaje? Kwa hivyo wewe huwa watoka hapa kwenda kwa majirani kule kwenda kukusanya umbea ulete hapa, si ndio?
Hata nisipokwenda kwa majirani tena, kama ni umbea umbea utaletwa hapa hapa, manake ni vitu ambavyo wafanya waziwazi. Huna siri, manake huniogopi, hunijali, hunithamini na huniheshimu mzee kama wewe.
Sawa. Sasa ndo nakwambia vipi mke wangu, we kazi yako ni kwenda kukusanya umbea kule kwa majirani, uje ulete hapa, uje usute nao, si ni hivyo?
Si umbea, ni maneno ambayo wafanya waziwazi. Mimi nimesinywa na nyumba yako. Nimesinywa na wewe kwanza. Ulava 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 kitu gani?
Sasa wataka kunipiga, si ndio? Ah, wataka kunipiga mke wangu?
Na ukileta mchezo na kukandika, manake mimi nimechoka na nasikia uchungu.
Ah, basi. Sawa. Kwa vile wewe ni tulia mke wangu, kwa vile wewe ni bondia.
Kwenda zako na ulava wako, lava gani wewe? Kwenda zako.
Sasa mimi ndo nakwambia vipi?
Si bondia wala si ndondondo.
Sasa mimi ndo job.
Wewe. Wewe.
Ah.
Si, utabaki na hayo hayo.
Amfuate wewe kama wale.
Niwe na kufadhili watu tu madera na maleso. Mwangalie mzee, mzee gani?
Hata wewe pia nakufadhili hapa.
Una uzee lolote, unafadhili kitu gani? Mimi ninakuzalia watoto kama nini na wanifadhili? Mimi ndo nakufadhili manake nimekuzalia watoto babake nani saa hizi? Mwangalie mzee, mzee ni wewe.
Ngoja nirudi jioni. Wewe ningoje hiyo jioni nirudi ile.
Utanifanya nini?
Nitakuja kuchezea picha utaamini wewe.
Hunifanyi lolote, hunifanyi lolote. Kwanza hata huniwezi wewe, naja kukamua wewe mpaka utoke mavi yenyewe.
Abi, mimi nimechoka.
Naam.
Nimechoka. Ile nguvu ambayo moyo wangu umebakisha tu ni ya kupiga damu, lakini upande wa mapenzi nimechoka.
Jack, nipe nafasi niongee.
Tena nisikize na unisikize vizuri sana. Wewe hapo ulipo, wewe ni mrembo. Mbona usiende fata watu wengine wa pesa, mamilionea wakakuoa? Wewe una lazima na mimi? Mimi nitakupeleka wapi?
Jack, usiseme hivyo. Jack, sikiza nikuelezee.
Ni lazima niseme kwa sababu mimi kunuka kwangu uvundo na samaki hizi, mimi nitakupeleka wapi? Kuna watu mamilionea ambao wanataka wake kama nyinyi. Wewe hebu jiangalie kwanza, wewe na mimi. Jiangalie.
Sikiza nikuambie Jack.
Nimechoka.
Jack, nipe muda tu nikuelezee kitu. Wajua, lazima upatie moyo wako nafasi ya kupenda tena. Wanawake wote hawafanani, wanaume wote hawafanani. Hata kama kuna yule ambaye aliumiza moyo wako, kumbuka mimi ni muuguzi. Nitaweza kuuguza moyo wako na utaweza kupenda tena. Jack, I'll give you a reason to smile again. Yeah.
Ha, Mjomba.
Mjomba.
Niambie za huko. Muendeleaje tokea Subira aondoke na yule mtoto?
Kama unavyoniona afya yangu mjomba.
Haya.
Mambo mazuri mjomba, usijali.
Haya.
Hata hivi huko nyumbani kuna mgeni yeye huja kisha akitoka. Kwa ile hospitali wa ile nilikuwa nimelazwa kule. Yule muuguzi ile hospitali nilikuwa nimelazwa. Yeye ndio huja kisha manake aliponiona pale zile shida shida zangu alitamani kujua nyumbani.
Nakaja nyumbani.
Sasa ikabidi tukae chini nikamuelezea mpaka mwisho. Ikabidi afike mjomba. Sasa yeye huja kisha kwa hivyo mambo
Yaje kivipi hapo mjomba, mbona ujitoe wazi?
Mjomba usijali. Usijali mjomba.
Tujue la kweli.
Ye mgeni wangu ye huja kuja kuangalia mtoto kisha akaenda.
Sasa kama anakuja akija kirudi. Wafikiria nini kuhusu mtoto? Ulivyokuwa hospitali kushughulikia. Hata paka ameamua kufika nyumbani. Na hivi sasa malengo yako nini? Ukijiangalia mwenyewe.
Mjomba, mambo mengine kama hayo mjomba hayataki haraka. Kila kitu mjomba huja na mikakati yake. Kwa hiyo mimi nakuelewa, lakini jambo kama hilo mjomba halitaki haraka.
Ingawaje haitaki haraka. Lakini unajua kwamba wewe ni mwanaume na Subira alikutoweka. Basi itabidi ufanye mikakati mingine.
Unajua mapenzi kama biashara vile. Waweza funga hii, kisha ukafungua hii, ukafungua ile, ukafanya ile. Kwa hiyo jambo kama ile mapenzi linahitaji utaratibu na mikakati mjomba. Ndio lipange liwe madhubuti.
Mjomba, mzaha hakuna siku hizi.
Naelewa mjomba.
Kimekuja. Kichukue. Na kusema unangoja kesho, kesho kutwa. Hauko peke yako, nafikiria mtu tokea hospitali na alikutunuku mpaka amefikiria kiwango cha kufika kwa nyumbani kuja kuona na kuja nyumbani. Nafikiri ana lengo gani huyo? Wewe mjomba.
Naelewa mjomba.
Kisha
Nitafanya.
Utafanya.
Lakini kwa wakati mjomba, si hivyo tu.
Wajua mjomba, acha nikwambie kitu moja.
Ndio.
Usijaribu kuhepa majukumu. Na mwishowe kisha unahepa majukumu na mwishowe lazima upate mwanamke. Utaishi vipi bila mke nyumbani? Tena una mtoto unalelewa kwingine. Honi ni hasara kubwa mara nyingine.
Kweli mjomba.
Hebu kariri sana hilo jambo. Unasema mimi nataka unipe jibu mwafaka.
Sawa.
Huyo daktari sijui nani anayekuja, uhakikishe anakuja anakwama pale, unamkwamisha. Si mzaha. Na mimi nakwambia vitu vya maana.
Sawa mjomba. Mjomba. Mimi nishakuelewa mjomba. Sasa hilo swala mjomba, mimi nitalifuatilizia.
Utalifuatilizia. Isiwe wimbo.
Nimekuelewa mjomba.
Usio na vifungo.
Haina shida mjomba. Nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa. Mimi unaona kazi yangu mimi.
Hapa naona umeshikilia
Basi mimi nikipata hii napoteza mawazo yote.
Hebu nipigie mjomba, nipoteze poteze kidogo.
Na hii ni njia moja hapo ya Kiafrika. Kama una stress basi nikifanya hivi. Jamaa kitu chaendelea, hebu sikiza kwanza.
Hebu piga mjomba.
Jackson! Jackson! Jackson!
Ya.
Jackson!
Eh. Shikamoo mzee.
Nimechoka na shikamoo zako. Shikamoo nyingi nimechoka nazo mimi. Nataka hela yangu leo. Sitoki hapa mpaka hela yangu leo hapa.
Najua mzee, lakini wazee wenye nywele nyeupe kama hizi ni busara na hekima.
Wajua nini mbona ulipi?
Sasa wewe utakuja mahali kama hapa kelele namna hiyo mzee, si nitakupatia pesa yako?
Lakini bana, miezi mitano bana.
Najua mzee.
Navumilia, navumilia.
Najua.
Leo kitaeleweka leo hapa, nataka pesa zangu mimi.
Sikiza mzee.
Mimi nataka hela yangu bwana.
Pesa yako sijapata. Lakini mimi nikipata nitakupatia mzee. Kwani mimi nimekata kulipa?
Sasa wewe kwa nini nikopa kama una kitu wewe kulipa miezi mitano bana hii?
Sasa hiyo tulikopeshana kwa njia nzuri. Sasa kelele paka majirani wajue kama wanidai.
Miezi mitano imebidi kelele sasa eh.
Leo kitaeleweka leo hapa kwako leo.
Mbona unataka kunivunjia heshima?
Nataka pesa yangu mimi.
Mzee, mimi nakuheshimu sana.
Mimi nataka pesa yangu, sitaki heshima tena mimi.
Sawa.
Kuna nini tena? Shikamoo mzee. Jack, kuna nini kwani?
Huyu mzee tuna
Kuna nini?
Kuna mambo yetu tu, mambo fulani.
Muelezee kila kitu, muelezee kila kitu. Kuna nini? Mbona ficha ficha wana?
Hizi kelele Jack.
Leo kitaeleweka leo hapa.
Hebu niambie.
Abi, ni mambo yetu.
Nataka senti zangu, muelezee kabisa, muelezee, muelezee vizuri.
Wewe rudi.
Mbona muelezee? Eh?
Senti ngapi tena Jack?
Nini bwana? Mimi nimechoka bwana.
Alinikopesha 2000 basi ananipeleka mbio. Sasa mimi hata
Nimechoka mimi. Nimechoka mimi. Hata mwenzako pia mficha pia. Mwangalie. Vipi bwana? Miezi 5 bwana nataka kulipa bwana.
sasa si utapatiwa mzee.
Nini nini?
Sasa kelele za nini?
Aya mzee, shika hii hapa.
Nini bwana? Nini bwana? Wewe usiwe kuja nikopa tena wewe.
Si maisha hiyo mzee. Sasa nini kutishana maisha?
Usiwe kuja nikopa tena wewe.
Sawa, nimesikia.
Kukopa harusi kulipa matanga. Usiwe nikopa tena wewe.
Mzee, mtu akiwa na shida usaidiwa bwana.
Shida gani?
2000 ya bia nipeleka nazo mbio namna hii.
Take it easy Jack. Hii tusha. Sawa. Atinge ndani.
We Katembe. Babu.
Eh. Sema babu.
Hebu niletee hiyo nini yangu, hiyo fulana yangu hiyo iko hapo kwenye kiti na hiyo nini kofia hapo lete. Na viatu ah?
Haya. Babu leo wapi babu?
Mihangaiko yangu babu.
Haya.
Chapu chapu ah? Ah. Niambie lakini.
Poa.
Babu.
Eh.
Nimesikia tu harufu hii nguo.
Eh. Poa. Eh.
Sana lakini si sana. Mimi huwa naoga na maji ya bahari. Mimi sina uchafu sana. Unajua kule watu hujisugua sugua na mchanga ule. Nini, ushanielewa?
Eh.
Mm. Eh.
Babu wajua juzi ulidanganya.
Kudanganya vipi?
Ile mwaka duka alifundisha pale.
Mm.
Ulidanganya mtupu, nilienda nikachapwa na walimu karibu wanne shuleni.
Unajua huwa ni mpumbavu. Ukifundishwa kitu hivyo wewe fanya yako.
Angalia kichwa changu na kichwa chako. Geto kikubwa.
Hapo sasa hata ubongo wangu ni mkubwa kuliko wako.
Lakini wewe akili yako ivurujika. Wewe danganya, nilienda chapo.
Unajua wewe nitaacha kuletea samaki sasa. Kwa sababu akili yako yaenda ikiwa ngumu kama samaki.
Wacha. Mwanzo nasikia huko nje nasikia tu wasiponi mademu. Nitakuwa kama wewe.
Ati? Unafanya nini?
Hujasikia?
Umesikia kwa nani ya maneno?
Umesikia kwa jeje?
Nyanya yako akili yake pia si nzuri.
Au pia mimi nataka kuwa lover boy kama wewe. Nataka kutesa.
Nataka kutesa.
Ndio.
Eh, babu. Mimi nakuona wewe unapotea. Mimi babu, acha nikwambie.
Nimepotea na waniona hapa.
Babu.
Eh.
Mimi nilisoma, usinione hivi. Na kila siku huwa nakwambia. Usione mimi navua samaki. Mi babu nimesoma tena sana. Mimi nilikuwa ningekuwa saa hizi tunavyozungumza, ningekuwa engineer wa meli. Umeelewa?
Au samaki vipi babu kwa ndani? Utawakarange au vipi?
Hao samaki wewe nenda kwa nini wapare? Ama walikuwa sha nini? Nyanyako alikuwa shatoa toa nini?
Bado.
Haya.
Napara mwenyewe.
Au mwaka ulikuwa umemaliza lakini.
Kitambo.
Sawa, anda kwa shughulikia.
Nijifundisha. Haya.
Chap chap, mimi nakupendea hilo.
Nenda na ushamba wako.
Jack, mimi nataka nikuelezee jambo.
Jambo gani Abi?
Nimekuwa nikilifungia sana kwa moyo wangu. Lakini Naona wakati umefikia niweze kukuweka wazi, ukaweze kujua kinachonitatiza ndani ya moyo wangu.
Haina shida Bi, nieleze.
Uko tayari kusikia?
Kwako wewe niko tayari.
Sijui nianze vipi.
Abi, Abi, Abi.
Uko tayari hivi?
Anzia popote, mimi niko tayari.
Hata mwisho naweza anzia.
Popote pale.
Haya, ni hivi basi. Sijui nikuanzie vipi lakini wacha nijitahidi. Mimi Abi.
Wewe?
Ehe, mimi Abi. Basi utalichukuliaje tena?
Abi.
Kumbe uko tayari hivi kulisikia eh?
Nimejiandaa vya kutosha, niambie.
Haya, ni hivi basi. Nahisi nakupenda tena sana kutoka kwa moyo wangu. Ndivyo nahisi na nimeona ni vyema nikueleze uweze kujua nini kinachonisumbua katika moyo wangu. Na vile nimeliweka wazi, nasikia niko huru.
Karibu Abi.
Kumaanisha nini?
Ombi lako nimelipokea.
Oh, yes! Oh my God! Asante sana Jack.
Karibu Abi.
Sikutarajia vile lakini asante.
Kweli? Karibu.
Asante sana.
Sasa hivyo tu ndio ulikuwa washindwa kunieleza tangu mwanzo.
Ni ngumu.
Abi.
Kweli.
Unajua mimi huwa nashindwa na wewe mke wangu.
Washindana vipi?
Wewe hutoke hapo uende kumwambia mtoto yule Katembe mjukuu ati kuwa mimi huwa na spoil mademu huko mtaani.
Ye haoni. Hasikii.
Sikiza bwana.
Asikize nini?
Mimi nimemuuliza vizuri sana Katembe hapa. Hayo maneno amesikia hapa akaniambia nasikia kwa nyanya.
Manake wewe ulitoka naye juzi kwenda muonyesha nini mtoto?
Nani alikwambia nilitoka na Katembe kwenda kwa mademu?
Ulitoka naye?
Lakini we mbona huwa unanitafuta hivi lakini? Mbona huwa unanitafuta sana hivi?
Nakutafuta kwani umpotea wapi?
Ha?
Umpotea wapi hata nikutafute? Hiyo tabia yako ndo mimi sitaki.
Ndio mimi
Wenda spoiler spoiler spoil nini mzee mzima hapo ulipo?
Ndio kaona wacha umwambie na mtoto kuwa, si ndio?
Yuajua na yuasikia. Na saa nyingine watoka naye. Wamuonyesha nini?
Wajua wewe usione ati nini kuvutana vutana kule ndani nini ukaona yani mimi wewe mimi huwa nakuachia tu, unajua huwa nakuachia.
Leo nataka usiniachie.
Lakini mimi
Na mimi naweza kukupiga hapo kwa kashangaa. We. Hey, na uzee wako nitakutengeneza wewe mpaka meno yote niamalize. Alafu niingilie miguu, nikuone kama utakwenda spoil huko.
Oh. Kwa hivyo wataka tuende na style hiyo, si ndio? Kwa hivyo tuende na style hiyo, si ndio?
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Sawa.
Kwani sina roho mimi?
Unajua waniudhi sana, mimi nakwambia kweli.
Oh, tapika.
Mimi naweza kukufanya vibaya, nakwambia kweli.
Oh, Fanya, fanya mimi hapa.
Nitakupiga.
Fanya, piga.
Nakwambia mimi nitakupiga mimi.
Nipige.
Nakwambia nitakupiga kikweli.
Nakwambia nipige, kwani kuna kupiga cha urongo? Hebu nipige.
Wajua hii tabia yako hii ndio inanifanya mimi naenda tafuta vilolipop kule. Ndio maana
Tabia yangu gani? Tabia yangu gani?
Wewe
Ha? Kama na tabia nzuri ningekupiga.
Wewe una bahati wewe. Nakwambia kweli, na kama si umwili wewe ningekufanya vibaya sana.
Hey. Na una bahati.
Lakini naogopa tu nikikuangusha hapo unaweza vunjika vunjika.
Nakwambia naona bahati vile mwanamume, lakini ningekutengeneza wewe mpaka kila mtu akashangaa.
Ushishe. Mimi sijaona mwanamke ambaye haogopi mwanamume namna hii kama wewe.
Kwani wewe nyati?
Hebu niachilie kwa.
Wewe nyati hata ngogope.
Hebu njoo huku ndani, mbavu. Uone vile nitakufanya. Njoo huku.
Hebu tufanye nini hapa hapa?
Si njoo.
Hapa hapa.
Nitakuaibisha huku nakwambia, nitakuaibisha mimi nakwambia kweli.
Waniabisha nini?
Makerita.
Hapa hapa.
Makerita nitakuaibisha.
Ah, kwenda. Eh!
Njoo huku wewe. Njoo.
Sana eh. Kwenda wapi wewe?
Kuja huku wewe.
Nyama wewe.
Mimi
Wewe.
Ona. Liko tayari hili.
Wewe ulikuwa umeliacha hivyo hivyo.
Kabisa.
Iko tayari hili.
Naliona liko tayari. Alafu nkuulize, hizi mboga zaitwaje hizi?
Hizo.
Aha.
Ah, wewe ukiwa huku utakula mboga kama herbal. Hizi sasa huku kwetu sasa hizi zaitwa mzungi.
Mhm.
Nzuri hizi pressure, ikiwa pengine temperature yako iko juu nini ukila hii.
Mzungu. Aha. Aha.
Ina kidogo safisha damu pia nini, roho yako kama yaenda mbio.
Kwa hivyo nikila inaanza kwenda vizuri.
Pia utengeza ngozi hizi. Huku utajua mboga, huku utajua mboga huku.
Ah, naona nilikuwa najua mboga chache sana. Kwa saa hizi nitaanza kujua mboga nyingi.
Ah, Bwana Jackson.
Ah.
Naona unatengeneza maneno hapa.
Bwana. Haya, karibu.
Vipi lakini? Asante.
Karibu, karibu, karibu kae bwana.
Mimi nilikuwa napitia pitia tu hivi.
Ah, keti bwana, ugeni bwana ni baraka.
Ah, salama huko?
Salama sana.
Kwema?
Karibu, kwema.
Asante.
Ah.
Karibu.
Ha.
Karibu bwana, mfanya vizuri mwanzo kupitia huku. Ah, keti keti bwana. Lete kapu hili. Ah. Ah.
Kuna tunajua nikienda huko juu basi.
Leo mazagazaga. Kawaida yako haya.
Ah.
Ah, keti Saidi bwana.
Ah. Najaribu kuangalia huko sikuoni, nikasema acha kupitia hapa nyumbani.
Ah, kidogo leo nimeamua keti kidogo na mimi msapo hapa.
Ah. Oh, kwa hivyo shemegi huyo.
Tuangalie mawili matatu. Abi.
Naam.
Saidi huyu.
Nafikiri ni kama nilimuona hospitalini wakati ule ulikuwa umelazwa, eh?
Ah, haswa ndio huyu.
Vizuri.
Saidi nawe Abi.
Karibu sana Saidi.
Nimeshukuru sana kufahamu shemeji.
Vizuri.
Asante.
Sasa wewe ukinikosa kule, mimi niko hapa.
Na
Mambo yangu matunda matunda na mboga hizi.
wale. Haya naona.
Basi siku hizi pia mimi najisikia mwenyewe yani tangu nipate memsap.
Hmm?
Ah, mambo sasa yaniendea mazuri.
Naona katika hali hii matunda matunda mboga mboga hizi. Ah, naona mpaka saizi mwili umebadilika.
Mazuri.
Ha?
Ah, memsap huyo.
Ha?
Ah, wewe wacha tu bwana.
Shemeji anaonekana mpa vizuri huyu shemeji.
Naangaliwa natunzwa.
Inabidi nisipompatia mimi.
Ah, naona vishavu vishavu naona kidogo. Ah?
Nisipompatia mimi atapewa na nani?
Na ni
Hapo kweli.
Ah,
kweli, kweli, kweli.
Hapo kweli.
sasa lazima nijitume.
Ni kweli.
Haya.
Ah.
Na wewe pia ujisikie pia.
Na mimi nijipokeze pokeze kidogo.
Ujisikie na pia umfika mahali pia.
Utaacha wewe nipitie hapa kila siku.
Bwana haya yamekuwa mengi paka mapopo wanaharibu haya matunda.
Eh bwana.
Abi?
Naam.
Wewe?
Mimi sijui nikalete kisahani tuweze kutoatoa ma.
Ah, basi endelea. Utakula kwa wakati wako, endelea.
Ni sawa. Ni sawa. Jisikie uko nyumbani Saidi, eh?
Asante asante.
Eh.
Eh bwana vipi sasa? Mimi basi nilikuwa napitia pitia hapa kidogo nijue hali yako alafu
Ah, mimi alhamdulillah naendelea vizuri sasa. Sasa hali yangu nzuri kama vile ninavyoiona.
mimi naona. Hapo hata sitarajia ni unisifie zaidi.
Si kama vile nilikuwa mnyonge wakati ule nini na nini.
Ninajionea hata. Ah bwana, ulikuwa unanitatiza ndugu yangu.
Ah.
Jack, wajua nimeonelea kubadilisha career yangu.
Kwa nini?
Wajua nikiwa nafanya ile kazi yangu, sitakuwa na muda mwingi wa kuwa na wewe. Ilhali mimi ningetaka sana kuwa na wewe. Sasa nimeonelea ni vyema nikifanya biashara. Na kwenye hiyo biashara, pia wewe nitakuhusisha.
Unajua mimi sijakuelewa. Sijui wamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha hivi. Ninahitaji kuwa na wewe muda mwingi. Ndiposa nikaamua niweze kuiacha ile kazi yangu, nianze biashara. Wajua nikiwa nafanya biashara, nitaweza kuona wakati wowote muda wowote ule. Lakini kwa ile kazi niliyoajiriwa, lazima niende na vile wanavyohitaji nifanye. Sasa nimeonelea kufanya biashara.
Biashara gani?
Biashara yenyewe ni kuuza vitu vya electronics. Na ningetaka sana tufanye sote.
Mimi?
Ne?
Ah, B.
Kwa nini?
Sasa mimi kazi yangu ni uvuvi.
Mhm.
Na biashara hiyo nataka tufanye.
Mhm.
Huoni vitu viwili tofauti, yaingiliana wapi?
Wajua, biashara hii electronics na ile yako ya samaki hazina tofauti. Tofauti ni kuwa labda pale una deal na pesa kidogo na upande huu mwingine tuna deal na pesa nyingi. Maana biashara ni ile ile, mteja atakuja kama ni pale kwako kwa samaki, utamuuzia samaki, atakupatia hela yako. Akija upande wa electronics, anataka ni radio, anataka ni TV, unamuuzia kile kifaa ambacho anahitaji, kisha Anakupatia pesa yako. Alafu uzuri wa upande huo ni kuwa tuna deal na pesa nyingi, si pesa kidogo. Sasa kuanzia pale mambo yanaanza kubadilika, maisha yanaendelea kupanda. Sasa mimi nataka utoke pale ushike hili lingine.
Abi, huoni itakuwa kazi ngumu kwangu?
Hakuna ugumu wote pale, Jack.
Lakini Abi, naona itakuwa ngumu upande wangu.
Hakuna ugumu wote, Jack.
Yaani kutoka kwenye samaki mpaka kwenye TV, kompyuta.
Kompyuta, Jack.
Hiyo hiyo hiyo. Sasa mimi itakuwa ngumu. Alafu tena vile kushikashika pesa.
Haitakuwa na ugumu.
Yaani kila saa mimi itakuwa ni mtu wa pesa tu. Kuhesabu.
Utasikia raha mwenyewe. Zina raha yake zile pesa. Sasa ndipo sasa mimi nataka uache ile biashara ndogo, uje tufanye hii biashara kubwa. Ndio kipato chetu kiweze kuwa juu.
Wacha nitashauri moyo.
Itabidi. Itabidi ufanye hivyo. Maana mwisho wa siku itakuwa ni vyema kwetu, maana maisha yatabadilika.
Abi, mimi hata siamini yani.
Naam.
Yaani mimi Jack. Sasa itakuwa ni Jack, TV, kompyuta, nini? Samaki bye bye.
Sasa kabisa.
Mahabuba.
Ala, ndo kuingia eh?
Kung'ang'ana naona.
Acha nikupokee. Nilikuwa nakutayarishia chakula cha mchana. Ukija uweze kupata chakula kiko tayari.
Haina shida, mapochopocho yangu haya. Basi haya huwa ndio mambo yangu haya.
Na mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo.
Penda sana. Naona mabadiliko. Naona mabadiliko.
Lazima uyaone tena makubwa sana.
Sawa.
Halafu kabla sijasahau, kuna msichana fulani alipita hapa, yusema yuitwa Stella. Kaniambia nikufikishie salamu.
Stella, Stella. Stella. Na deni lake Stella.
Ni sawa, haina neno. Sasa wacha nikaubwage huo mzigo ndani, alafu nije nimalizie kupika eh?
Ni sawa. Sikiza Saidi. Wacha nikwambie ule ukweli. Mimi huona huyu Stella huyu amenisinya. Amenichokesha kabisa roho yangu mimi. Huu mbio mbio wake lakini atawacha lini? Wewe unaweza jua kwamba alipitia kwangu nyumbani.
Nyumbani?
Akaliponikosa yeye amemwona Abi, yamwambia akija Jackson msalimie. Tabia gani hiyo? Wafikiri Abi akigundua kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea hapo chini, si anaweza nivunjia hata ndoa yangu mimi?
Tayari ashaharibu.
Sitaki, mkanye, mwambie awachane na mimi. Nimechoka na mambo yake, achane na mimi. Si atafute bwana olewe. Ya nini kunifuatafuata mimi?
Mimi naona hawa watu washatuchoka. Mimi tayari huyu kibibi sijamuoa. Hata fadhali wewe, mimi sijamuoa, hali ni je nikimuoa? Jackson. Hawa watu mimi hapo hata sioni kama nitatangaza ndoa.
Sasa hii ni juu yako.
Kwa maana najaribu kutafakari kama hali ni hii na bado. Je, nikiweka mguu hivi nikibonyeza? Si kitanzi hicho ndugu yangu.
Ujumbe wangu ufike.
Nitaufikisha.
Hakikisha Saidi ujumbe wangu umefika.
Hapo nakwambia kaka nitaufikisha. Jackson, aminia ujumbe utafika.
Sawa. Sasa mimi wacha mimi niende.
Ndio.
Unajua Abi yuko pale na alikuwa amesema ataondoka mchana.
Hapo hapo nyumbani?
Wacha nifike kuna sitaki aondoe kabla mimi hatujaonana.
Hapo sawa.
Wacha nifike kuna jua masuala ya mtoto tena. Hivyo lakini wewe fikisha ujumbe wangu.
Basi wewe wape zangu salamu.
Sawa sawa.
Wasalimie wote.
Haya.
Niambie mtoto mkali manze.
Poa.
Rita huwa nakuona sana mtaani. Ni ushaniona hivi?
Huwa nakuona lakini sikujui.
Oh, mimi naitwa American Boy, ushasikia? Unajua Amerika?
Amerika?
Mimi natoka Amerika manze, sasa nimekuja huku kumtembelea my grandmother, you know. Sasa mimi nimesikia raha manze kukupata mtoto mrembo. Nataka tuongee zaidi manze, cheki mimi wanimaliza kweli. Unajua kama kule kwetu tuko na mablacks. Unaona? Sasa mimi nikicheki mtoto kama nakumbuka kwetu Amerika manze. Mimi nitasikia raha nikiwa na mtoto kama yeye. Sijui kama waweza pata muda tena tukaendelea kuongea manze, tulikuwa tuonana. Huna simu?
Sina.
Ah, mbona una simu mtoto mrembo kama wewe? Wateseka, acha nikwambie. Sasa mimi cheki, acha nikwambie. Nataka msichana wa kuoa, ndio maana nimekuja huku. Sijui kama uko na mwingine labda muendelee ama labda waweza kubali.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Sawa manze, mimi manze nataka mtoto mrembo kama wewe. Wewe nitakupatia simu kila kitu. Tatizo manze ni hela yangu. Hela yangu si ya Kenya manze.
Kweli?
Mpaka utoe hii ni dola. You have to change it, you know. Lazima ubadilishe dola, itakupatia shida sana, lakini tutazidi kuonana. Sijui nikuachie simu labda tuendelee kuongea ama hujui kutumia simu ama ni nini? Mbona washangaa? Unajua washangaa pia mimi mwenyewe nakushangaa. Hujui kutumia simu ama ni nini?
Sijui.
Ah, bwana utakosaje kujua? Ndio maana mimi nikazaliwa. Unajua watu wengine walizaliwa ili watu wengine pia wapate kujua vitu vingi, wapate kuona mengi, sawa? Simu bana ndio hii. Mcheki jionee mwenyewe. Yaani ukitaka anytime yani wewe nakununulia zaidi ya hizo, yani simu nyingi zenyewe.
Na nikuulize, hii ni simu ama redio?
Ah, bwana, hiyo ni simu. Ni simu hiyo. Kwani mwenyewe Ah, si kioo hii tunatumia for communication, you know.
Mbona kama ni kioo?
Pia mimi nilipokuwa Mnaongea, unaongea kama na mtu aliye mbali.
Communication?
Nilipokuwa niko Kenya mazee nilishangaa na vitu kama hivi. Niliona mazee ni ghali kupata. Pia mimi nilisema ni kioo. Lakini sasa niko navyo. Unajua pesa ndo kila kitu. Mimi nikikupata mtoto kama hutaishi hivi unavyoishi. Hii ona hizi nguo nitazidi kunu. Yaani utarembeka mtoto manzee.
Kweli?
Wewe ni unielewe tu, nipe moyo wako niongee na wewe. I will take you to America, you know. Kule manzee utafurahi, yani utafurahi. Mwanzo nitakupeleka na ndege. Mtoto mzuri kama wewe manzee.
Ndege?
Ndege, yani ukipanda kule unaona watu kama yani wanavyoona kama chungu, yani ukiwa huko juu angani. Utafurahi manzee mrembo. Acha nikwambie Rita.
Asante.
Rita, mimi nimekupenda sana. Nataka kubadilisha maisha yako kuanzia sasa hivi.
Rita. Unafanya nini hapa?
Relax, relax. Huyu mzee ni nani?
Ha?
Relax, relax. Relax tuongee, relax tuongee. Ni nini?
Nakuuliza wewe Rita, unafanya nini hapa? Halafu wewe kijana wewe, nimewahi kusikia wewe habari zako wewe.
Wasikia habari gani?
Wewe ni kazi yako wewe kwenda kuchezea chezea wasichana huu wa watu mtaani, si ndio?
Mzee acha kunikoroga. Umeniona na msichana wako sasa umeanza kupata na wasichana. Uliniona na msichana gani mwingine? Mimi niko mitaa yangu, amenifuata namuonyesha mambo na simu, wewe unanifuata fuata.
Wewe unaniambia nini?
Tulia mzee, mbona tuishi tu?
Ndio nakutulia hapa. Unafikiri unaweza kukimbia ukafika wapi?
Si ati nakimbia, nilikuwa naenda zangu, naenda zangu.
Sikiza tena nikwambie tena, na nakukanya mimi. Kile nitakachokuja kukufanya wewe. Wewe hautasahau, mimi nakwambia mpaka kufa kwako wewe.
Mbona wanitishia tishia maisha? Mimi si vijana umezoea kuwaona mazee. Mimi siishi huku wanifatafata. Mimi nikija huku sina raha, nitarudi kwetu basi. Maana na wazee kama nyinyi ndio nasikia ni mwachawi nyinyi.
Afadhali, ni afadhali urudi kwenu.
Si kunifatafata.
Alafu umetumia neno gani?
Ah, angalia.
Nakwambia umetumia neno gani wewe? Ati nini?
Tusitatizane mzee, tusitatizane.
Umetumia neno gani?
Tusitatizane.
Nakuuliza umetumia neno gani?
Cheki, achana na mimi mzee.
Wewe. Wewe wajifanya wewe Mwamerika, si ndio? Alafu wewe kila siku anitatiza, unajua? Shenzi sana. Unajua wewe Rita unanishangaza sana. Tena sana. Sasa nakuuliza swali. Yule kijana yule madola yule na macheni yake mabling bling, yule hatakupa nini wewe akikutia mimba wewe? Atakupa nini? Saa zote mko njiani huko vichochoroni chochoroni huko. Tena hata si mahali angalau watu wanawaona huko ndani ndani ndani. Akikutia mimba wewe utakuwa na ushahidi gani wa kujisaidia wewe?
Lakini baba, kila mmoja na maamuzi yake.
Mimi hapa kama nyumbani ninakula, ninavaa, lakini pia mimi ninafaa kujitafutia mwenyewe.
Nataka kujitafutia mwenyewe. Kujitafutia mwenyewe nini? Kuvaa wavaa, kula wala, walala kwenye kitanda kizuri. Nini tena unachotaka kujitafutia mikufu?
Kitanda kizuri kipi?
We, mimi ndo nimekuambia we. Ukibeba tu hii kwa kina madola. Yes, you spend dola. Vile huwa anasema mtaani, si ndio? Amekupata wewe sasa ambaye huna akili wewe. Ah, nikuone hapo umeleta hapa kitumbo hichi. Atakusaidia na nini yule? Angalau ungeleta mtu wa maana nikaona magari hapa, hata wacha gari, hata farasi mimi naweza kumkubali.
Lakini baba, pia wewe uko na farasi, uko na gari, mbona huna, mbona waishi?
Wewe wajua wewe wataka kunishangaza.
Hivi haya maisha tunayoishi hapa nyumbani unafurahi, si ndio?
Ehe. Nimewakuza. Kwa nini sifurahia?
Umetukuza lakini kwa shida.
Ehe. Sasa nataka na nyinyi hiyo hiyo shida. Ushanielewa? Muitafutie furaha huko. Sio wewe unakwenda chukua na lile zanga kule lile. Halafu unaniletea mimi hapa nyumbani. Unaona nitalikubali? Wewe nenda katafute mtu wa maana bwana. Kwani wewe una ubaya gani wewe mpaka ukamtafuta yule kijana? Ha? Kiambiwa siji baba una machozi tele. Usiniletee uchimvi hapa kwangu mimi. Huu mdomo wako wewe na kakako. Wewe Rita. Hapa mtakwenda na kama ni mama yenu anaofundisha huu mdomo huu. Haya. Twendeni tutafika kama mimi ndo mzee wa hili boma.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa.